We mama, yaani unataka kuniambia Kondo na bwana Nguru wana udugu?
Wana udugu.
Sasa kama wana udugu, kinachofanya wanagombana ni nini?
Sijui mimi. Sasa itabidi uniitie au vijana basi. Uniitie nije niwasuluhishe.
Oh. Mama, kwenye swala la kuongea nao utashindwa, kwa sababu mwenyekiti wa hiki kijiji yeye mwenyewe ameshindwa kukaa nao chini na kuongea nao na kujua sababu ni nini. Mama wetu kirahisi rahisi utoke hapa uende ukae nao uongee nao, watafikiri watakuelewa? Kama serikali ya kijiji imeshindwa kuongea nao.
Watanielewa tu, wasinielewe kwa nini? Niitie niongee nao hapa, watanielewa tu.
Kwa msaada wangu mimi ni kuitia uongee nao.
Nitasuluhisha hapa. Watakuja nitaongea nao, nitasuluhisha, wataelewana.
Mama wewe. Mama wewe.
Mimi hapa.
Haya. Kwa unataka mimi nikusaidie nini?
Sasa nataka wewe uniitie wale vijana. Nije nikae nao, niongee nao.
Sawa. Mimi nitajitahidi nitafanya hivyo. Lakini sidhani kama unaweza kufanikiwa mama. Yaani kama Kiingereza tunasema mission impossible. Haya mama, mimi bwana nitajitahidi, nitajaribu kuongea nao, ikiwezekana uongee nao. Lakini unajua mama umenishangaza. Uniambia wewe una udugu.
Ndugu wale.
Mama, bwana mimi ngoja nisichelewe sana, ngoja niende hivi. Tutawasiliana basi vizuri baadaye.
Haya, baadaye basi.
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita.
Umeona sasa mwenyekiti, eh?
Mimi naona
Eneo lenyewe ndio hili hapa lote umeliona hili? Hapa lote eneo letu tupigaga kelele. Hili lote ndio eneo letu semaga sisi lote hili mwenyekiti.
lote hili sawa. Wewe kwako kuanzia wapi mpaka wapi?
Hapo mwenyekiti ndio umeshanitekenya kunigusa kwenye moyo. Umeona katika mti ule kule?
Ule pale ule. Kwenye ule mti.
Sio ule, ni ule kule, ule kule mti tulipoanza kuchoma moto kule.
Huu hapa. Aha, ulipoanza kuchoma mabiu.
Ehe. Mpaka hapa. Kote ndio kwangu.
Mpaka hapa. Kwa hiyo ni kuanzia kule kushuka hivi kuzunguka mpaka hapa.
Nakuja mpaka huko kote bado sijalima lima mpaka hapa kote ni kwangu eh.
Aha.
Mwenyekiti, hapa sio kwake. We, ngoja ngoja kwanza. Huu mkoroshi unajua nimeupanda mwaka gani wewe?
Hivi Ngulu mbona unataka kunichanganya?
Msianze.
Huu mkoroshi unajua
Subiri.
Msianze.
nimeupanda mwaka gani wewe mimi?
Mimi naomba niwaulize.
Mmemwita mwenyekiti nyie?
Naomba niwaulize maana ya kuniita mimi maana yake nini?
Ndio wapi?
Nini maana ya mwenyekiti? Who is chairman here? Mbona mnaligala haya? Tusikilizane vizuri. Mimi naanza mmoja mmoja. Wewe bwana we, umesema kule ulipoanza kuchoma mabiu mpaka kwenye mkorosho
Kule katika ule mti. Mpaka hapa katika mkorosho.
ndio kwako.
Ndio kwangu hapo.
Haya, wewe bwana, kwako kumeanzia wapi na unionyeshe mpaka wapi?
Mimi bwana mheshimiwa mwenyekiti, kwangu kumeanzia kule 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 kule.
Naam.
Kumeanzia kule katika ile mikoroshi nini? Minazi miwili.
Ile minazi ile na muembe ule.
Minazi miwili ile. Kule kote kwangu kule kote mpaka mwisho wangu, mpaka wangu katika huu mkoroshi.
Hapa ndo mpaka wako.
Huu ndo mpaka wangu mimi. Mwisho hapa hapa, mwisho hapa mkoroshi huu.
Kuna muembe pale. Mwisho hapo.
Mwisho mkoroshi huu ndo kwangu. Huu ndo mpaka wangu mimi.
Ah.
Huyu anasema huu mkoroshi kaupata wapi huyu?
Sasa wewe bwana Mange wewe. Je, unasema huyu bwana mwisho wake wapi?
Huyu bwana mwisho wake hapa.
Kwa hapa ni kwake.
Hapo ndo kwake.
Unamuona?
Hapa ni kwangu mimi mwenyekiti.
Unamwona mwenyekiti?
Hapa ni kwako. Aha. Sawa, sasa hapo mimi nimeelewa. Kwa wewe bwana umesema mwisho wake huyu bwana pale. Pale ndo mwisho.
Pale ndo mwisho wake sema.
Na wewe unasema hapa kwako.
Hapo ni kwangu mwenyekiti hapo.
Kwake huyu, kwako wewe.
Ni kwangu mimi hapo.
Mkoshi wa kwako. Mkoshi wa kwangu.
Ngoja kwanza. Kwani maana ya kumuita, ngoja, maana ya kumuita mwenyekiti maana yake nini?
Mjinga wewe.
Na mimi ndo nawashangaa.
Maana yake ni mpate suluhu. Nani kwake wapi, nani mpaka wake wapi, umeanzia wapi?
Ni kwangu mimi hapo.
Wewe hivi wewe una akili timamu?
Kwani unataka nini?
Wewe unasemaje? Ngoja kwanza mwenyekiti, ngoja. Ngoja niache kwanza mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mambo
Nyie si mmemwita
Wewe
mnayaweza bwana. Nyinyi vipi bwana?
mwenyekiti nyie?
Mimi mmeniita ili iweje?
Nyie si mmemwita huyo?
Mimi mmeniita ili iweje?
Mwacheni afanye kazi yake.
Mmeniita ili iweje? Mmeniita ili iweje?
Sasa mlikuwa na haja gani ya
mpumbavu wewe.
Kweli adabu zenu bwana. Sio nyinyi watu wazima bwana. Mambo gani mnaleta hayo bwana nyinyi? Nyinyi mnajua kupigana nyinyi? Mimi najua kupigana nyinyi.
Mwenyekiti mwache hata dakika mbili, mwenyekiti mwache hata dakika mbili hiyo.
Mama yangu, mimi nipigwe na mtu mnene kama huyo.
Sogea.
Waacheni.
Alhamdulillah, nasema mchangu nikipigwa na huyo mimi nahama katika kijiji.
Waacheni. Waacheni.
Puta.
Mchangu nipigwe na huyu. Hilo puto tu.
Waacheni.
Puta na wewe.
Na puto.
Waacheni.
Mwenyekiti
Mwache.
Mwenyekiti
Mwenyekiti mwache.
mwache. Mwache.
Mwache.
Dakika mbili.
Unasemaje? Unasema nini?
Dakika mbili.
Unasemaje?
Sogea nikuonyeshe.
Unasemaje?
Dakika mbili.
Unasemaje?
Jamani, wanauana.
Ngoja ngoja.
Wanauana.
Tulia. Kavovonga huyo, kavovonga.
Mume wangu utamua mwenzio.
Nini? Mwenyekiti. Oi,
Mume wangu atakuja kufa.
Ngumi za kijiji.
Wewe utamua mwenzio wewe.
Mwenyekiti, naomba tusikilize hospitali.
Nani mwenyekiti wako? Mwenyekiti wako umemwacha huko.
Mwenyekiti mimi hapa.
Mwenyekiti unipendi.
Sababu
Wewe mwenyekiti unaniacha mimi nataka niuliwe, mwenyekiti upo.
kumbe we jeuri yako ukiwa na mapanga we kama wanaume mapanga shale una panga umegaragara.
Mwenyekiti akia Mungu, huyu mimi nitamuonyesha.
Mwenyekiti, hebu mwache.
Nini wewe nini?
Njoo.
Hebu tulia wewe. Wewe unaona kupigwa kakusahau. Kupigwa sio kuzuri. Yule kachungulia kitu.
Twende. Ngoja nikachukue panga langu.
Hivyo nguo nitisha mie.
Wewe naye tulia bwana wewe manki bwana wewe. Mtu mwenye hela una, mchanga gani hela una?
Mwenyekiti, mimi mpaka wangu hapa mwisho.
Ah, hili hapa nalipeleka moja kwa moja kwenye baraza la ardhi. Kule sasa kuna swala la masuluhisho. Nitasuluhishwa kule maana peke yangu sasa naona kama linanishinda. Unaniwashia disco light mimi?
Nakuuliza mwenyekiti, wewe na nguru neno.
Tuondoke mwache.
Hebu subiri, subiri kwanza.
Baba, mdogo wangu
Wewe mwenyekiti na nguru neno moja.
Unamgeukia mwenyekiti.
hapa utapasuka.
Unataka kwenda polisi wewe?
Mdogo wangu utapasuka.
Eh? Wewe unataka polisi?
Mwache.
Mdogo wangu utapasuka, mdogo
Wewe hujui kama wewe mwenyekiti?
Mwache.
wangu.
Wewe hujui kama wewe mwenyekiti?
Dogo jiangalie utapasuka.
Mwache. Hebu mwache, mwache, mwache. Yesu na Maria mchumba wake Josefu, mwache huyu.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Kwani unasemaje? Nilikuwa natania tu kumbe uko
Mwenyekiti
Unaniweza babu?
fite. Nilikuwa natania kumbe uko fite.
Jiangalie wewe. Jiangalie babu, umesikia? Ha? Kitu mnatembea kama blues na wewe una. Hey, nakupiga ngumi kama wote. Vipi wewe?
Jamani, Bwana Mangi na Bwana Nguru, mimi ndo niliowaita hapa kwa matatizo yenu na ugomvi wenu wa mashamba. Nimechukua nafasi hii kuwaita hapa ili tuliongelee na tofauti zitoke. Ukiangalia mimi ni mzee wa hapa, najua historia kubwa sana kuliko ni mnavyojua nyinyi. Wewe bwana umeongea, nimekusikia siku ile, na huyu bwana akaongea Mangi, nimemsikia. Sasa ninachosema kitu kimoja, hebu naomba mkae pamoja, muelewane, mlimalize hili kabla mjafika mbali. Maanake nyinyi mkifika mbali, inawezekana nyinyi mkawa ndugu nyinyi, inawezekana kabisa nyinyi mkawa ndugu kabisa, ila hamjuani, mnataka kuuana kwa sababu ya mashamba. Inawezekana nyinyi ni ndugu.
Mzee wangu, mimi sina udugu na huyu. Mimi Msalamu, naitwa Nguru. Huyo Mchaga. Vitu viwili tofauti. Umeelewa vizuri mzee wangu kabisa. Mimi siwezi kuwa ndugu na huyo Mchaga.
Umeona anavyoanza, umeona anza kubagua makabila, umeona eh?
Sio maana hiyo, nyinyi wenyewe hamjui siri hizo. Sasa unaposema we ni Mzaramo tu, unajua asili ya wazee ilikotokea eh? Huyu Mzaramo, huyu Mchaga sawa, nakubali, lakini huyu mama yake ana asili ya kijiji hiki. Wewe mnajua siri hizo, na mimi ndo mtu ambaye najua siri zote za hapa.
Mzee sasa hapo naanza kunikwaza. Kwa hiyo
Mkae mmalize hili swala.
Yaani ipo vipi nikwambie mzee wa kijiji? Kifupi kwamba mimi nakwambia Yesu na Maria mchumba wake Josefu. Yesu na Maria mchumba wake, mimi siwezi kupatana na wewe Nguru.
Na mimi siwezi kupatana na wewe.
Mimi siwezi kupatana na wewe Nguru.
Mimi na wewe huwezi. Kwanza unasemaje?
Kwani wewe Nguru unataka kuniambia nini?
Wewe unataka nini?
Wewe unataka kuniambia nini Nguru?
Wewe unataka nini?
Unataka kunigusa nini?
Nyanyuka. Wewe kama unachotaka wewe nyanyuka.
Sasa jamani, mbona mnafika mbali sana?
Nitakupangua masikio yako hayo.
Nguru tusitishane bwana.
Nakwambia kweli mimi nitakupangua masikio.
Mimi nakwambia tusitishane.
Sio,
Mzee wangu kwanza ngoja.
Nguru tusitishane.
Mzee ngoja.
usitoe panga, usitoe panga,
Nguru nakwambia tusitishane.
Nitakupangua masikio.
Nguru tusitishane Nguru.
usitoe panga, usitoe panga. Basi nasema hivi, mnaleta uhuni, mnaleta uhuni hapa, nitawafunga.
Nitakupangua. Wewe.
Mimi nasema nitawafunga. Mmekuja kufanya vurugu kwenye uwanja wangu, mnanitolea panga, mnataka kuniua, si ndio? Mimi nawafunga, nawapoteza tena. Ondokeni sasa nyumbani kwangu hapa, ondokeni. Nguru ondoka, Mchaga ondoka hapa. Nitawafunga, nitawafunga. Pita, awacha, niue mimi, niue mimi, niue, piga awe, waua,
Mimi nitakuparua. Hata Mungu na mtume mimi nitakuparua wewe. Nitakuparua mimi.
Kwani unasemaje?
ua mimi. Wewe usimuue, unataka mimi nikafungwe?
Mpumbavu wewe.
Hala.
Tusitishane bwana, nataka tusitishane.
Kelele na wewe. Nguru ondoka.
Nitakukata kama ndege.
Ondoka Nguru. Mnataoni, nitawafunga, nawafunga. Nguru nakufunga. Umekuja na panga hapa nyumbani kwangu. Na wewe Mchaga, Weka kiti, weka kiti. Naomba uondoke. Nenda Mchaga. Pita njia huko. Mkiuana kauaneni wenyewe huko, sio hapa.
Nini bwana? Mimi nataka kuwasuluhisha kwa faida yenu. Mnakuja hapa kuniletea vurugu. Sitaki vurugu hapa. Sitaki kabisa vurugu vurugu. Wewe mpaka mwenyekiti kashindwa. Watu hao watu aina gani? Kwenye utoto wenu mmepikiwa bange na mavi. Shua ni kweli watoto hawa. Da! Imekaa mimacho kama paka. Sitaki kuwaona hapo, pumbavu sana nyinyi. Nyie washenzi tu. Watoto haramu nyinyi. Ala, watu msiotaka mpaka mwenyekiti anashindwa. Mnataka nini tena? Sumu sana, sumu. Na sirudii tena mimi kukaa na watoto kama hawa. Hii ni sumu. Hey! Panga! Amkatekate na panga. Hey! Hey! Sijawahi kuona jamani.
Mwenyekiti.
Hayupo.
Mwenyekiti. Njoo bwana mwenyekiti, hata masiara.
Hayupo. Bwana nimekwambia sipo bwana.
Mwenyekiti, mimi na shida naye muhimu.
Kumbe wewe. Mimi kuna mama nimemkamata huko anagongo nikajua ndo yeye.
Sasa hizi.
Sasa na mbili kiuno, urefu bado sijapima.
Mwenyekiti, Mariamu anatembea na mume wangu sasa nimekuja kukupa taarifa. Mwambie achane na mume wangu.
Aya, kwani nyewe mmezaliwaje? Eh? Maana mwenzio katoka hapa naye kaniambia hivyo, bwana wewe una achana na mume wake.
Hey, yani ningemkuta hapa mwenyekiti, sijui hata ingekuwaje leo.
Ingekuwa bila kumwagiliwa.
Yaani leo sijui ingekuwaje kwa sababu anatembea na mume wangu.
Sasa wanatembea si kawaida, anatembea labda anaenda naye sokoni.
Sio kutembea naye hivyo.
Ah, wewe sema wanafanya mchezo tofauti.
Ndio sikitaki mimi. Na ndio maana nimekuja kukuletea taarifa.
Aha. Ungeniambia tu mapema, ungenifungua tu, ungenidadafulia wanakaa mbali na nguo zao. Hilo ndio swala ambalo ungetakiwa uniambie.
Ila ndo nakupa taarifa, mwambie aachane na mume wangu.
Mie wewe.
Wewe huyo, wewe si ndo mwenye kitongoji? Sasa nakwambia mwambie aachane na mume wangu. Na tukionana huko ninapoenda, utaletewa kesi hapa.
Ngoja afike mbali. Kwani hawa wanawake wa kijijini je, mbona kama wamekuwa malaya malaya? Wewe ni huyu mara anatembea na mwanamke huyu mwanaume, yani wanafanya vice versa zingzong. Yani yeye ndio inatokea wapi? Eh? Maana yule wa kwanza kaja kanchamba, nimevumilia. Huyu wa pili kaja kanitawaza kabisa. Kanitawaza sasa, yani hapo nimekuwa mweupe. Na mimi nakwambia, hadi kama wangekutana hapa eti wangejaribu kupigana, ndio yani ungejua mimi nuksi kiasi gani ningempiga, yani ningegeuka mwindi wa kusini nampiga lile gumi lile, alafu ninapigwa na sound track dish ndandan. Maana wahindi wa kusini waongo, ndio ningempiga gumi lile. Maana kuna kesi zingine sio za mwenyekiti. Basi hawa kwa sababu tena ushapewa cheo kisha kwa cheo zamani, mwenyekiti kakalia, katibu katibua, mweka hazina zina. Ndivyo wanavyojua wao. Vitu vingine vya family case, kesi ya familia, family friend ina solve familia yenu. Nashukuru kwanza mmekuja. Lakini cha umuhimu au kwa nini nimewaita hapa ni kuambia hili. Ili swala lenu la ugomvi na ukorofi hapa kijijini ilifika wakati watu wamewachoka sasa. Wakatamani muondoke hata mkaishi sehemu nyingine, lakini kawaambia watu mtumie busara na hekima. Zikatumika busara nyingi na hekima. Umeona? Sasa baada ya kutumika busara nyingi na hekima, ikafika wakati nikawa nachunguza kwa nini mnagombana. Chanzo ni shamba peke yake. Nikasema hapa kuna jambo. Na baada ya kudadafua kuangalia angalia, nikagundua kuna vitu kidogo, kuna mnasaba upo hapa. Nikamtafuta mama na wazee wengine, nikaanza kuzungumza nao taratibu, ndio akaanza kunifafanulia. Kwa leo nimepata mwarobaini wa swala lenu, na mwarobaini wenyewe sio mwingine, utatuzi mkubwa ni huyu mama, ndio anajua kila kitu kuhusu nyinyi wawili.
Asante ndugu mwenyekiti. Kuzungumza kwangu mimi kuhusu hawa watoto wawili hawa, Kondo na Nguru. Hawa watoto ni ndugu moja. Hawa wote ni ndugu hawa. Huyu mkubwa anaitwa Kondo na huyu mdogo anaitwa Nguru. Kwa hiyo watoto hawa, yani uzazi wao, baba yao alivyokuja katika kijiji hiki alikuwa na shamba kubwa sana. Shamba hilo alivyokuwa na shamba, akaoa mwanamke. Kuoa mwanamke, yule mwanamke akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, mama yule akajifungua. Kujifungua akaumwa sana. Katika kuumwa kwake yule mama alipojifungua akatoka damu.
nyingi sana, akamwagika damu nyingi, yani kitaalamu tunaita mvua ilimnyeshea. Basi kupata matatizo hayo, yule mama akafariki. Kufariki ndo akawaacha watoto hawa wawili, Kondo na Nguru. Kwa hiyo watoto hawa wawili hawa wakalelewa na watu tofauti. Huyu akalelewa huko anakokwenda huyo mama alikomlea, na huyu naye akalelewa huko huko. Basi mpaka wamekuwa ndio wamekuja hapa. Kwa hiyo huyu na huyu wote ni ndugu hawa. Kwa hisia zangu wote ni ndugu yani.
Kwa hapo mmesikia. Nyinyi chanzo baba yenu alikuja hapa aliwekeza ardhi kubwa sana kwa maana ya shamba. Kaja hapa kalima akawa mpweke, ikabidi atafute mwenzie ambaye mwenyeji wake ambaye ni mama yenu akawa mkewe. Yule mama akapata ujauzito. Ujauzito ule ukapelekea yeye kutokwa na damu nyingi sana, akapoteza maisha. Na nyinyi ni mapacha, msije mkajua kwa sababu hamjafanana. Kitaalamu wanasema mapacha, mmoja alikuwa katika mfuko, mwingine alitungia nje. Ndio nyinyi mapacha wawili, je, Nguru na mwenzio. Na ndio maana mimi nikachunguza chunguza nikaona mbona ugomvi wao unafanana, wewe kijana panga na kijana panga, mkaambukiza paka wake zenu. Kwa nyie mabwana, nyie wawili, nyie ni ndugu kabisa, si mmeelewa hapo? Leo lazima muombane samahani. Kaka Nguru, Senguru, ndugu yangu, Mungu anisamehe sana kakangu. Senguru, sijalimisha kusamehe mdogo wangu. Taka kuana kumbe si ni ndugu eh.
Sisi tunashukuru kwa hili bwana.
Nashukuru. Mimi ndio maana mimi nimechaguliwa kwa sababu kuleta amani katika kijiji. Sipendi watu walumbane. Hasa na nyie wawili. Nyie bi cheupe kidawa sijui na wewe black and white. Black and white tu hivyo hivyo tena. Black beauty sijui nini. Mnatakiwa nyie ndugu pia, waume zenu ni ndugu na nyie ni ndugu, hampasi kugombana. Leo muombane samani hapa kwa mwenyekiti. Muombane samani. Na pia nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru mama. Huyu mama nimehangaika naye sana. Nimeenda naye sehemu mpaka sehemu kwa wazee wanaojua na waliouza na wale marehemu wengine, tumejaribu kwenda na kwenye makaburi yao kidogo na kuombaomba hizi baraka ziwepo. Kwa lazima mumshukuru huyu mama. Ila sasa leo kwa kuwa wote mmeelewana, basi mfike nyumbani nyie wanawake mkae jiko hili. Yaani mpike jiko moja, sehemu mlikalie, mnaweza mkaungua sehemu tofauti tofauti. Muweke nyinyi za leo kipiko kibiriani, kiwaliwali kidogo, kipirau kipirau, na mchinje kuku. Kuku anayependeza bwana, ukimchinjia mgeni ili siku nyingine asije ile kuku njanjama yule. Yule manyoya yake kama anakosha koo. Chinja yule kuku kishingo, mgeni haji siku nyingine. Chinja tunapiga basi na tubia basi kidogo. Unajua si wengine wale udabu udabu tubia tuwili tutatu tunne tutano tusita saba hata tukumi kumi.
Labda mimi nataka nikutoe wasi hapo mwenyekiti.
Nitoe hapo.
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita.